Jambo letu, matumaini yetu ni kwamba litafana sana tarehe 9 Disemba.
Sasa pengine kwa mtu ambaye alifahamu labda kwa uchache tu pia itakuwa ni tarehe ngapi na itahusu nini pia?
Ni tarehe 9 Disemba, na tunajua kabisa 9 Disemba ndio tarehe yetu ya uhuru wa Tanzania. Kwa hiyo kampuni ya Asas ya utengenezaji wa bidhaa za maziwa wameingia pamoja na Crown kwa ajili ya kufanya shughuli hiyo, na itafanyika katika ukumbi gani unaitwa mahali ambapo Dove Nest iko hapo Mbezi Beach, na ni kuleta pamoja watoto kuanzia umri wa miaka 2 mpaka umri wa miaka 14 watakuja pale, na watakuja na wazazi wao, na kutakuwa na michezo ya aina mbalimbali.
Oh, okay.
Sasa wanaita fun and fit. Maana yake kwamba watoto watakuja kucheza, lakini pia watakuja kufanya mazoezi. Katika siku nzima kutakuwa na michezo mbalimbali pale. Kwa hiyo na tunafahamu bidhaa za Asas, maziwa yana madini ya calcium. Calcium ni nzuri sana kwa watoto hasa inapokuja kwenye mifupa. Na kazi sisi tunazozifanya, kama mmetufuatilia mnajua kabisa Crown tunafanya kazi za kijamii kwa kiasi kikubwa sana, na Asas wanafanya sana kazi za kijamii. Kwa hiyo ni taasisi mbili ambazo zinapenda kufanya kazi za kijamii zimeungana. Na niseme tu mtakumbuka hivi karibuni mchezaji Rehema, yule mchezaji wa tennis alikuwa anacheza wheelchair, alikuja kufanya interview hapa, akawa anatakiwa kwenda kushiriki michuano ya kimataifa Poland, lakini kwa bahati mbaya alikuwa hana tiketi ya ndege. Tukawa tumekaa kwenye kipindi cha Kasri, tukampigia simu Faraji wa Asas, pale pale akatoa ticket, akamlipia yule binti, akaenda kucheza michuano ya tennis ya kiti cha magurudumu cha wheelchair, na akaenda akashinda mataji mawili. Kwa hiyo hiyo ni kazi ya kijamii kama unaweza kuiona. Kwa hiyo ushirika wetu ulianza muda mrefu, na hiki tunachokifanya ni matumaini yetu kwamba tutafanya kazi kwa pamoja kwa muda mrefu zaidi katika kuhudumia jamii yetu.
Okay, umezungumza kuhusu namna ambavyo umekuwa ukigusa watu tofauti tofauti kwenye jamii kupitia kipindi cha Kasri. Hii ni moja ya kuonyesha namna gani ambavyo watangazaji ama kuna kufanya kazi yetu tunapoifanya kitu kama tunahabarisha pia, lakini tunaelimisha pia na kusaidia pia kupitia hapo hapo. Nataka nizungumze hasa uwepesi na ugumu pia kufanya media Tanzania, kwa sababu umetoka nje pia ukoje hasa?
Nafikiri media unafanya kazi kwa misingi ambayo ipo ya utangazaji na uandishi wa habari, na ndicho hicho ambacho tumesema sasa tutakifanya. Na moja ya majukumu bila shaka yoyote ya chombo cha habari ni kutoa habari, ni kuburudisha pamoja na kufanyaje? Kuelimisha.
Elimisha.
Sasa nadhani inapokuja kwenye swala la kuelimisha, tunajitahidi sana sisi kutoa elimu. Ukisikiliza sio Kasri peke yake, lakini tunahitaji sana kutoa elimu za afya, elimu mbalimbali tunatoa elimu za matumizi ya fedha, vitu ambavyo si kwenye vyombo vingi sana vinafanyika. Kwa hiyo na msingi wetu ni ule ule kwamba tunataka tuhudumie jamii, tunataka tufanye kazi kwa weledi, na tunajitahidi sana kufanya hivyo. Ukiwa unafuatilia taarifa zetu utaona, na taarifa zetu zaidi hata ukiziona, hata kama kuna tatizo tumeliona mahali, tunapokwenda kuripoti tatizo tunatoa na suluhu yake ni nini, tunatafuta majibu yake, ili mtu akija kutizama taarifa zetu anapata kitu ambacho kimekamilika kwa kufanya kazi kwa misingi ya uandishi wa habari. Kwa hiyo nadhani hayo ndio malengo yetu, hiyo ndio dhamira yetu, na tunajitahidi kufanya hilo na kufanikisha kwa uwezo wetu wote.
Okay, sawa. Moja ya vitu ambavyo nime experience kutoka kwako ni mmoja wa watangazaji ambao hauhofii ama unapoingia front kuuliza kitu fulani hivi haupindipindi, na nimekuona pia wakati unamhoji Mheshimiwa Rais ilikuwa ni vile vile juzi pia kwa Makonda Arusha pia kuuliza maswali yako yamekuwa ni maswali fulani hivi ambayo yako straight na magumu pia kwa watu wengine pia kuuliza. Nataka nifahamu nini ambacho Kikeke anacho kinamfanya tofauti na watu wengine.
Sisi ni wawakilishi wa wananchi, tunaitwa media. Sisi ndio tunaunganisha wananchi na mamlaka au na watu wengine. Kwa hiyo kitu tunachokifanya ni kutekeleza tu wajibu wetu, na unapotekeleza wajibu wako unatakiwa ufanye kazi kwa kujiamini na bila woga wowote, na mazingira pia unayofanyia kazi yanatakiwa usifanye kazi katika mahali ambapo unakuwa na wasiwasi. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani kutokana na uzoefu ambao nimeupata, Lakini kwa sababu najua kwamba kile ninachokifanya sivunji sheria yoyote, natekeleza wajibu wangu na hata watu naozungumza nao wanafahamu hilo. Kwa hiyo sidhani kunatakiwa kuwe na woga wa aina yoyote. Nadhani kwa waandishi wanaochipukia ni vizuri wakajifunza kwa yale ambayo tunayafanya. Na ni kufanya kazi kwa misingi ya uandishi wa habari, misingi ya utangazaji, na kusalia katika ukweli bila kuleta uzushi au kuleta hisia zozote tofauti.
Nilikuona kwenye maandamano ya Chadema wakati yanazuiliwa, ulienda front, watu wakawa wanazungumza Kikeke kwa namna moto wake anaokuja nao tusitegemee kumuona kwa muda mrefu katika industry ya Tanzania kwa maana ya media. Maoni kama yale ulipokuwa unayaona ulikuwa unayachukulia vipi hasa?
Hapana, kila mtu ana maoni yake. Kila mtu ana maoni na mimi nimekuwa mwandishi wa habari kwa miaka 20 na kitu sasa hivi. Kwa hiyo kama ninavyosema, ukifanya kazi kwa misingi ya uandishi, usipoonyesha unaegemea upande wowote, watu wataheshimu kazi yako. Nadhani mara nyingi tunapokosea ni pale tunapoamua kuegemea upande mmoja, na hilo linakuwa linawapa mashaka watu wengi. Lakini kama utasimama na kuonyesha kwamba wewe ni mtu wa kati, ni mtu wa haki na sehemu zote unakwenda, huna sababu ya kuwa na hofu yoyote, huna sababu ya kuwa na wasiwasi wa kile unachokifanya, kwa sababu hauongezi chumvi, hautii pilipili wala ufanye nini. Taarifa kama ilivyo unaitoa na unaitoa kwa ulinganifu, na kama kuna mahali popote unaona kwamba kuna mushkil, basi unatafuta majibu yake kabla ya kurusha taarifa.
Taarifa ambazo zimetoka leo mapema kabisa, nadhani masaa mawili yamepita, na mwenyekiti wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Bwana Freeman Mbowe amekamatwa na jeshi la polisi. Tunaelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Mwenyekiti wa chama kikubwa kama kile na namna zile ambazo sasa hivi tunaelekea kwenye uchaguzi kukamatwa, ina taswira gani hasa katika siasa za Tanzania na unazionaje hasa?
Siwezi kusemea tukio hili la sasa hivi. Nimepata hiyo taarifa, nimesikia, tumezungumza na kamanda wa polisi, amesema, ametuambia atatujuza baadaye kitu gani hasa kimetokea. Kwa hiyo kwa swala hili siwezi kulisemea, sijui kitu gani kimetokea. Lakini najua unaosema kwamba tunakwenda kwenye uchaguzi bila shaka yoyote, na tumeona katika awamu hii ya sita, Rais wa Tanzania amekuja, amesema kwamba amekuja na sera ya R4 na tunamwamini kwa kile ambacho anatuambia. Kwa hiyo ni matumaini yetu kwamba atafanya kile ambacho anaamini na amekuwa akikifanya kusema kweli. Na kama wewe unavyoniambia kwamba naenda mahali ambapo watu wanaogopa, lakini ni kwa sababu ile misingi ambayo ameiweka ndio anaizingatia. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba hatutakwenda katika enzi ambazo kidogo zilileta panda shuka hapa. Matumaini yangu ni kwamba tutakuwa na uchaguzi mzuri na ambao hauna malalamiko yoyote. Ni matumaini yangu.